Mafunzo haya kimsingi sisi kwetu ni muhimu sana sana, na ndio maana naomba tunitoe wito kwa wakurugenzi wetu, mchukulie maanani. Mimi kama ni msimamizi au ninayemsaidia katibu mkuu katika bajeti hii ya ofisi ya waziri mkuu upande wa sera, bunge na uratibu, nitaangalia sana unavyokuja kuleta, na kama tulivyotoka hapo kueleza kuwa kabla haujaenda kufanya matumizi, leta mpango wako wa kufanya matumizi. Ukileta pale tutaangalia haya, je, utekelezaji wako huu, bajeti hii inakwenda kugusa eneo hili la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, au la, unaendaje kutekeleza eneo hili la MTAKUWA kwa kuanzia ofisi ya waziri mkuu. Vivyo hivyo mkienda kuratibu kwenye wizara zingine pia mtazungumzia hivyo. Kwa hiyo mimi nitaanza nalo hapa kwetu kuwa lazima tuangalie utendaji wetu na uratibu wetu ndani una aksi dhana mzima ya serikali ya kutekeleza MTAKUWA, hasa kwenye maeneo yale 7 ya kiutekelezaji na 8 letu la sisi la kuratibu katika ngazi ya taifa. Na sisi ofisi ya waziri mkuu ni kichocheo kwa sekta zingine. Kwa hiyo tusipokuwa mbele, maana yake hata sekta zingine tutashindwa kuzisimamia na kuziratibu. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito huu kwa wakuu wa idara wote na wakurugenzi wote, tuhakikishe tunavyopanga mipango yetu tuwe na jicho la kuangalia jinsi gani tunatekeleza bajeti zetu, jinsi gani mipango yetu tunaipanga kwa jicho la kuangalia jinsia. Ni muhimu sana. Ukishapanga tuone kwenye fedha pia, kwenye bajeti. Kwa hiyo mimi ninaendelea kusisitiza na kuwashukuru zaidi zaidi maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii kwa kweli sisi kwetu ndio wanaotuletea matokeo. Hawa katika zile afua 7 karibu zote wao wanazitekeleza. Mchango wenu haupo kwenye mafunzo tu hivi, hata rasilimali fedha ambazo mnawapatia watu wengine kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Kwa hiyo nawashukuru pande zote mbili, rasilimali fedha, lakini upande wa ujuzi katika kujenga uelewa. Na sisi kama ofisi ya waziri mkuu katika ngazi ya uratibu pia mmetufadhili mara moja mara mbili katika kuratibu, lakini leo hii mmekuja kutujengea uwezo hasa ambao najua uwezo huu tutakwenda kupeleka kwenye taasisi zetu au sekta zingine ambazo zinatekeleza MTAKUWA. Mimi najua kuwa tupo kwenye hatua ya kupeleka bajeti zetu bungeni na baadaye kuridhiwa na bunge, lakini kuna bajeti hizi zawezekana kuna eneo muhimu sana ambayo yawezekana halijaguswa au limeguswa kwa kiasi kidogo kulingana na ukubwa wake. Eneo la jicho la kuangalia bajeti zetu, je, zinagusa mtazamo wa jinsia? Unavyopanga bajeti unakuwa na jicho la kuangalia utekelezaji wake utagusa jinsia, utagusa wanawake. Ndio kitu cha msingi sana ambacho leo hii yawezekana baada ya mafunzo haya kwa level ya juu ya kiusimamizi hapa wakurugenzi mtapata, kwa sababu nyie ndio wenye kasma.